Yes, mwana Afro Media, hii hapa ni Afro Sportline. Karibu katika kapu la michezo jioni hii ya leo. Bwana, Yanga wanafurahia ushindi.
Yaani wanafurahia kweli kweli, kwa sababu kama kufurahia leo ndio imekuwa yenye maana zaidi, kwa sababu leo wanashabikia kwa sababu Simba wametoa draw na Simba kudraw manake wamepoteza pointi 2, yani wameachia pointi 2.
Kwa nini si jana iwe leo?
Na kumbuka kwamba kwenye msimamo wa NBC Premier League Yanga walikuwa kwa nyuma pointi 1 na kupoteza kwa pointi 2 kwa Simba inamaanisha kwamba Yanga wanakuwa wanaongoza pointi 1 mbele ya Simba. Na msimamo wa NBC Premier League muda huu sasa hivi ambapo tunapoongea mimi na wewe, Yanga wanaongoza kwa pointi 45, lakini Simba wana pointi 44. Huku Azam wanakuja bwana, Azam wanakuja na pointi 39. Maana yake ni kwamba
Tutaurejea huo msimamo wa ligi, lakini uwanjani leo Simba walishuka wachezaji wote 11, lakini jina linalozungumzwa zaidi ni Chasambi.
ni Chasambi.
Chasambi ameyakoroga nini huko uwanjani leo?
Bwana Chasambi bwana leo yani kama ni bahati mbaya, bahati mbaya kazini, lakini pia wahenga wanasema kwamba bwana kujikwaa ulimi wengine,
Au wahenga sometimes wanasema hebu kuwa na akiba ya maneno kijana.
kuwa na akiba ya maneno, kwa sababu bwana katika kuzungumza kuna kujikwaa ulimi. Ukijikwaa ulimi bwana, ulimi ukijikwaa basi huwezi kurudia tena yani Ndio, kwa sababu unaambia pengine Chasambi alivyokuwa akizungumza, alizungumza kwa uzuri, alizungumza kwa role model wake.
Na watu wanajua kumaanisha.
Unajua mtu role model wake haimaanishi
Chasambi amezungumza nini? Yaani watazamaji wanatakiwa kuelewa, maana kuna wengine hili jambo wanalidandia tu, Chasambi Chasambi. Ilikuwaje? Hebu tupe kinaga ubaga kidogo.
Bwana, hili swala jinsi lilivyo ni kwamba Chasambi aliulizwa bwana, Chasambi aliulizwa kwamba role model wako wewe ni nani? Umeona, aliulizwa kwamba kwenye timu yako ya Simba unamwangalia nani zaidi, ama una mtu gani unamtazama au unajifunza kwa nani zaidi pale Simba? Lakini bwana huyu bwana asante. Lakini huyu bwana hakusema kwamba Simba kuna mtu anaweza kujifunza kwake. Alisema kwamba Simba hana mtu wa kujifunza kwake. Akauliza basi nani ambaye unaweza kujifunza kwake katika soka la Bongo?
Katika soka la Bongo
Akasema bwana, mimi bwana kuna mtu bwana pale Yanga anajua sana bwana, mimi namtazama.
anachezea Simba Chasambi, lakini amevutiwa na mchezaji wa Yanga.
Chasambi mchezaji wa Yanga Ambaye bwana ni Maxi Nzengeli.
Basi hilo swala limezua gumzo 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 haswa na kupitia ukurasa wa Instagram. Sasa hapa najumlisha, mimi ni mzee wa kujumlisha, nimedadavua kwa kina zaidi.
No. No.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikamwe ameandika maneno haya, nitaka kushangaa.
Naam, naam.
Chasambi na Alikamwe wapi na wapi?
Naam, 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 naam.
Na tunafahamu Alikamwe ni msemaji wa Yanga. Sasa hivi anamzungumzia mchezaji wa Simba.
Huu ni utani wa jadi bwana.
Huu ni utani wa jadi bwana. Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kibegi cha mokoto kwenye mchezo ujao ni kwa ajili ya Chasambi.
Naam.
Tujiandae wananchi, kisha akafunga mikono kuwaomba wananchi, kwa maana kwamba ukisoma vizuri huu msemo jinsi ambavyo ameuandika, kana kwamba kuna kibegi cha mokoto, kama kuna kamchango fulani hivi kwa ajili ya Chasambi.
Kibegi cha maokoto kwa ajili ya yule bwana Chasambi.
Sasa comment zimekuwa ni nyingi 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 sana.
Naam.
Comment zimekuwa nyingi mtaani, lakini pia comment zimeshuka nyingi kwenye hii posti ambayo Alikamwe ameweza kuiandika ama ameweza kuiposti jioni hii ya leo.
Naam. Naam.
Lakini nitasoma comment zenye blue tick. Huyu hapa anaitwa Uncle Shamte, anasema namba ya Chasambi iwekwe ale chake mapema.
Yeah. Naam.
Tunamfahamu Uncle Shamte ni alikuwaga ni mume wa mama Diamond Platnumz mpaka sasa nadhani.
Ni mume wake mpaka sasa hivi.
Oh ya, nisitalakanishe watu bwana.
Ni mume wake, mume wake. Bwana usitarakanishe watu katika masuala ya Simba na Yanga, itakuwa balaa bwana.
Lakini hii ni blue tick ya kwanza, lakini kwenye blue tick nyingine inayofuata, huyu hapa ni official Boneka ameweka vimoji kisha amecheka cheka kidesign fulani hivi. Huyu hapa ameweka emoji za makopakopa ya kijani, lakini huyu hapa anaitwa Kumbusho. Sawa, naye ameweza kuweka emoji ya kucheka, lakini comment ni nyingi ni nyingi ni nyingi ni nyingi sana kwa hiki alichokizungumza Chasambi. Kutakuwa na impact yoyote ama anaweza akapata ushirikiano wa kutosha kweli huko mbeleni kwa wachezaji wenzie?
Mimi niseme tu kwamba katika mchezo wa mpira wa miguu hilo ni jambo la kawaida sana kwamba alichozungumza amezungumza vile ambavyo yeye anahisi, lakini hakutazama mbele kwamba mpira wa Bongo kuna Simba na Yanga bwana, kuna upinzani mkubwa sana. Lakini pia ukijikwaa ulimi kidogo tu pengine inaweza kusababisha hata kuotesha nyasi kibarua chako.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hili jambo tunalichukulia dogo, lakini kutokana na mpira wetu wa Bongo tunavyoujua, pengine inaweza kumkuta jambo. Umeona bwana, lakini anaweza kusugua benchi pia vile vile, lakini sitaki kusemea labda pengine benchi la ufundi litakuwa linaelewa zaidi kuhusiana na soka. Kama litaelewa kuhusiana na soka ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu hata wachezaji wakubwa wanajifunga. Ni vitu vya kawaida sana vinatokea, ni pressure ya mpira. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba Chasambi amekosea, Chasambi hakukosea.
So kwa hapa kwa haraka haraka ninachogundua leo kwamba ukiachana na ile kauli yake, lakini pia leo kuna makosa madogo madogo yamefanyika na yeye mwenyewe Chasambi, si ndio?
Na hiyo ndio sababu ya maneno yote kuzuka haya.
Watu wakajumlisha doti. Watu wakajumlisha doti, waweza kujumlisha doti wakapata jawabu kwamba Chasambi inawezekana labda
bwana alikula kitu, kuna kitu kapewa. Kwa sababu kwanza atarudisha nyuma kwamba bwana huyu bwana ukazungumza mambo yale bwana kwamba kuna mchezaji wa Yanga na anampenda, lakini pengine katika hili jambo kwamba ukitizama kwa undani zaidi kwamba Yanga walikuwa kwa nyuma pointi moja, lakini pengine labda njia ya Chasambi ndio ilikuwa imetumiwa bwana katika, lakini ukiangalia mpira yani ilikuwa si yani labda pengine kama mchongo basi amechonga na goalkeeper, kwa sababu ile ilikuwa ni pasi.
Twende mbele zaidi. Mashabiki wengi kwenye mabanda mbalimbali ya mpira ambao hawakuweza kufika uwanjani wamekuwa wakilalama sana kwa zile dakika zilizoongezwa. Na hata zile dakika za nyongeza inaonekana uvumilivu wake pia haukutosha. Inaonekana kama vile mechi ya leo ilikuwa inatengenezwa ili Simba Sports Club waweze kuchukua ushindi.
Ya kimsingi bwana, mpira wetu wa Bongo umegubikwa na sintofahamu nyingi sana katika mpira. Kwa sababu unakuta timu fulani kwamba inaongezewa dakika ili mradi ipate kushinda. Umeona bwana, lakini kuna wakati mwingine watu wanasema labda hizi dakika ni za watu wote. Kama mtu fulani akishinda, yaani kwamba dakika za watu wote, kwamba usitazame kwamba dakika zimeongezwa kwa ajili ya Simba, kwa sababu kama muda ule watautumia vizuri Fountain Gate basi wanaweza kushinda. Kwa hiyo
Kwa mtazamo wako, kwa sababu ninapojua mechi kisha kwa uwanjani ni mechi ya refa. Refa ni mwamuzi wa kila kitu uwanjani.
Naam.
Dakika zile zilizoongezwa zilikuwa ni stahiki ama la?
Kwa mimi niseme tu kwamba dakika zile hazikuwa sahihi. Kwa mtazamo wangu mimi.
Huo ni mtazamo wako kama mfuatiliaji wa mpira.
Hazikuwa sahihi. Mimi bwana, mimi sisemi vibaya kwa sababu mimi siwezi nikasema kwamba ni mshabiki labda wa timu fulani.
Ndio.
Inaweza nikawa mimi ni mshabiki wa Simba, lakini bado naweza nikuzungumza katika haki kwamba dakika zile hazikuwa sahihi bwana.
Kwa mnaotufuatilia msisahau kulike, kucomment na kushare habari hii iweze kuwafikia watu wengi.
Kushare vile vile.
Hii hapa ni Afro Media na hiki kipindi chako ni kipindi cha Afro Line.
Ni Afro Sport Line.
Endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ambayo inapendwa zaidi katika masuala mazima ya michezo na burudani.
Masuala mazima michezo.
Hii ni Afro Media.
Afro Media.
Usisahau kulike, kushare na kucomment.